Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameagiza kukamilika kwa ujenzi wa awamu ya kwanza ya vyuo 29 vya ufundi stadi VETA vitakavyogharimu shilingi bilioni 48.6 ili kutoa huduma kwa wananchi. Ametoa agizo hilo leo alipoweka jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha ufundi stadi VETA wilayani Buhigwe mkoani Kigoma kitakachogharimu shilingi bilioni 2.4. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kukamilika kwa miradi hiyo ni kutimiza lengo la serikali kuhakikisha elimu ya ufundi stadi inawafikia wananchi kwa ukaribu na ufanisi hata zaidi.
Serikali imedhamiria kutengeneza shughuli za Watanzania na kumtaka kila mmoja afanye kazi. Kazi yoyote ambayo unaweza kuifanya, ifanye kwa weledi. Wale walioko viwandani wafanye kazi sana, walioko kwenye kilimo walime sana, wasomi mashuleni huko vyuoni wasome sana, lakini pia kama unafanya biashara, fanya sana biashara yako. Tunachofanya sasa, tunatengeneza vyuo ili vitoe ujuzi, elimu ya ujuzi maalum. Vijana wetu au wanaweza kujenga, vijana wetu wao wanaweza kuchomelea, kutengeneza magari, kuwa mafundi umeme, wataalamu wa TEHAMA. Sasa ili tukamilishe hili, serikali imefanya maamuzi na maamuzi hayo yameridhiwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya ujenzi wa vyuo vya VETA kimoja kimoja kila mkoa. Zoezi hilo limekamilika. Sasa tumeshuka chini, tunajenga chuo cha ufundi cha VETA kila halmashauri ya wilaya. Miongoni mwa halmashauri ambazo zimepata bahati ya kujengwa kwanza ni pamoja na Buhigwe. Hiki kinaingia kwenye vyuo 29 vya awamu ya kwanza ambavyo vinajengwa nchini kote, kila halmashauri. Kwa hiyo Buhigwe mna bahati ya kuwa chuo kinajengwa, na mimi leo nimepata heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi. Maana yake nini? Hiki chuo hakitasimama, kitaendelea kujengwa mpaka kikamilike. Naona Buhigwe mnaona hatua tuliyofikia. Naenda kuangalia huko hatua iliyofikiwa na majengo yote, naona kila jengo liko kwenye hatua muhimu. Pesa iliyoletwa milioni ya kwanza bilioni 1.6 ambazo zimeshaingia hapa. Tuna matumaini ujenzi utaenda kwa kasi zaidi. Na nimefurahi kusikia mfumo wa ujenzi wa chuo hiki ni ule wa force account, wa kutengeneza kamati ya manunuzi, wananunua, halafu wajenzi wanatoka hapa hapa Buhigwe. Kama wako wachache ni wataalamu mno, lakini wengi ni wa hapa hapa Buhigwe. Tunaamini hii bilioni 1 na milioni 800 zitabaki hapa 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 Buhigwe, tunagawana gawana humu humu ili kuongeza mzunguko wa fedha.
Kwa wakazi wa wilaya Buhigwe kama ilivyo kwa Tanzania wote ni kwamba serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuleta elimu ya ufundi stadi kwa Tanzania wote. Tunawapelekea Tanzania kila wilaya wapate chuo. Kwa hiyo Buhigwe ni mojawapo ya wilaya 29 zinazojengewa sasa hivi katika awamu hii, na awamu hii kisha tunaanza awamu nyingine. Kwa hiyo wana Buhigwe wakae tayari kwa ajili ya kupata mafunzo katika fani mbalimbali sita. Tumesema kuna uwashi, kuna ufundi umeme, kuna ufundi wa magari yani mekanika, kuna ufundi wa uchomeleaji vyuma, kuna ufundi wa TEHAMA na kompyuta na uhazili, lakini kuna ufundi wa ushonaji katika ngazi mbalimbali. Hivi yote vitafundishwa hapa kuanzia mwezi Januari.
Kinamalizika ujenzi wake lini hiki chuo?
Tunategemea ifikapo mwezi Disemba kikamilike, ili Januari tuanze kutoa mafunzo. Gharama za ujenzi zinakadiriwa kwa bilioni 2.4. Tulianza na bilioni 1.6 ambayo tumeshapewa, tumejenga ndio tunaenda kumalizia hapa, lakini kutokana na mazingira ya Buhigwe kwamba vifaa vya ujenzi hapa havipatikani, inabidi tuvifuate Kigoma na Kasulu na vingine mpaka Uvinza mchanga, kwa gharama kidogo zimeongezeka, na hilo wizara imeshalitambua, serikali imeshapelekwa taarifa na imeshasema mwezi huu huu tunapata hela ya kuendelea kumalizia.
Naitwa Mika Naba, anaripoti ya Dreams TZA Kigoma.